Yes, baada ya hiyo ya Moni tuendelee na story nyingine kubwa leo. Niko na Sameer. Sameer is back kwenye Bongo Flava. Way back then alihit na ngoma kama Kinyulinyuli, pia alihit na ngoma kama Mapenzi. This time ametoa kazi mpya, ametangaza rasmi kurudi kwenye Bongo Flava. Kwenye mahojiano na eNewz ya EastAfricaTV ametaja wasanii watatu ambao anaamini kwamba wamebite, wameiga style yake ya uimbaji. Amemtaja Foby, amemtaja Marioo, pia amemtaja Mo Music. Kwenye eNewz ya EastAfricaTV anasema kwamba anaelewa ni kwa nini wamebite style yake. Kwanza style yake ni kali, afu yeye pia ni msanii mkubwa, so yeye ni kama role model wao. Kwenye eNewz Sameer anazungumza.
Sauti ya busara na hekima, vyote Mungu amekupa we, sura ya upole ya huruma, siamini ninachokiona we, napuliza moto, sijajua kama moshi utaniingia macho.
Sameer nimekuwa mkubwa. Unajua Sameer ni mwanamuziki mkubwa East Africa, niseme sio Bongo tu, East Africa. So imekuwa this time kila kijana anajaribu kuimba kwa sababu wanajua nimekuwa na mashabiki wengi this time. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wakiimba wanawishi kwamba aimbe kama Sameer. So kwangu mimi ni kitu kizuri, najisikia vizuri sana, najisikia raha sana hisia kuona kwamba vijana wengi wana feel ambacho nafanya. Kwa hiyo ni mashabiki wangu hao, ina maana. Kwa wanapenda ninachofanya na wao ndio wanafanya. Kwa hiyo nafasi yangu haiwezi kupotea. Mimi ni Sameer tayari, sio kwa Sameer na kazi zangu zinafanya vizuri, zina hit. Of course anytime kila ninapoachia kitu kipya watu wana feel, watu wana enjoy. Kwa hiyo hivyo tu. Wadogo zangu ni wengi tu, wadogo zangu ni wengi tu ambao wanajaribu kama wanaishi kuwa kama Sameer. Lakini but hawajafikia mpaka sasa hivi kuwa kama Sameer au kuwa kitu kikubwa kama Sameer. Sababu Sameer sio sauti tu, pia naandika vizuri, naandika sana na nafanya muziki tofauti kabisa. Ukifuatilia Sameer ambavyo nafanya, unakuta huwezi kunifananisha na msanii wote. Kwa utendaji wangu wa kazi, the way ambavyo naandika, naimba na sound, unajua na melody, napanga kila kitu. Yes, kwa hiyo wao bado wanajaribu kunyapia nyapia zile labda ni hatua zangu niseme, nikipita na wao wanajaribu bro kaelekea wapi hapa. Sasa kila kinitafuta wanipati. Kwa hiyo bado hawajafikia Sameer, lakini wanajaribu kuibaiba. Na wengi tu wanaigaigia, wanaibaiba nini, wanajaribu kama Sameer, unajua ile the way, I mean kwamba yani wakati huu wanamuziki wengi sana ambao wana focus kama Sameer, kwamba ataka imbe kama Sameer, awe kama Sameer. Sasa Sameer huwezi kuwa kama Sameer kwa ambavyo inatakiwa kuwa, kwa sababu Sameer tayari yupo Sameer. Yes, kwa hiyo huwezi kufanya hivyo. Sameer unajua na wadogo zangu, unajua wadogo zangu ambao wana feel, ukizungumzia labda Foby, ukizungumzia sio Foby tu, kuna Gara Tony, kuna si Mo Music, watoto wengi ambao wana focus kama Sameer, yani wanataka waimbe kama Sameer, lakini but hawawezi kuwa Sameer. Kwa Sameer tayari ni Sameer. Kwa mpaka wao wanajaribu kuona kwamba wawe kama Sameer, tayari Sameer ni kitu kikubwa, unajua. Yes, kwa mimi nashukuru kwa sababu ni wadogo zangu ambao wanajaribu wanafuata nyao za kakao Sameer. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri sana, najisikia poa, najisikia poa sana.
Bwana Mo Music unataka kumwambia abadilike kidogo, asikuige wewe.
Na of course sio yeye tu, wasanii wengi tu wabadilike kidogo, wadogo wadogo wale, kwa sababu wanatakiwa kuwa na brand yao, wawe kama wao peke yao, wasiwe na brand ya Sameer, kwa sababu Sameer tayari yupo. Yes, kwa hiyo sasa shabiki wa muziki akisikia, akiona kwamba huyu ni Sameer, kwa hana budi kusumbuka na yeye, atataka amsikie Sameer. Yes, kwa sababu Sameer yupo tayari. Yep. Yeah.
Mo Music, Mo Music. Bwana Foby, Foby. Unataka kuniambia hadi Marioo naye kama anapita kama wewe kidogo hivi nini, eh?
Yes, mimi si mkubwa, mimi ni kaka yao. Kwa hiyo wote wanawishi wawe kama Sameer. Yes, watoto wengi so wako wengi, wengine hatuwezi kwa sasa siwezi kuwataja kwa sababu siwajui, kwa sababu sipo kwa ajili ya kwa hesabu kwamba eti huyu na huyu na huyu, no, no. But watoto wengi tuseme sasa hivi this wamekuwa kama wanatamani kufanya kama Sameer. Sasa Sameer mimi ni mtu hatari sasa.
Atabaki kwa Sameer.
Sameer itabaki kuwa Sameer. Huwezi kuwa kama Sameer.
Na hao wanakuiga, unataka kuambia waendelee na maisha yao mengine, wasipite huko na kupita wewe, watapotea.
Yes, kibiashara yes, wasipiti kama Sameer kwa sababu wao hawawezi kumfikia Sameer. Inabidi wafanye namna gani watapita wao kama wao, ili wao wawe kitu tofauti, wao wawe na kitu chao kipya, unajua itakuwa kitu kizuri sana. Lakini huwezi kufanya kama Sameer this time. Utafanya kama Sameer, ina maana utakosa biashara, kwa sababu Sameer tayari yupo. Mimi nafanya shows tayari. Sasa wao kama mimi nafanya show, watafanya show wapi wakati mimi muziki ambao nafanya show ni wangu mimi? Sasa wao wakinigia mimi watapewa show na nani? Kwa maana kuta zitakuwa njaa tu. Sasa na wakati huu Sameer nimekuja, kwa maana nitawapa shida, nitawatesa, nitawasumbua, watapata tabu. Hivyo tu.
Nakuacha uende, ila ukishindwa nirudie. Nakuacha uende, wala mimi bado sina